Mzee wangu, kwanza heshima yako na hongera kwa hichi kilichofanyika hapa leo.
Asante sana, na awali ya yote nijitambulishe, naitwa Mzee Otieno Igogo, ni mlezi wa Suluhu Football Academy ambacho ni kikosi maalum cha mafunzo ya michezo aina mbalimbali kilichoanzishwa kijijini alipozaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kule Kizimkazi, Zanzibar, lakini sio kwa sababu ya wakazi tu wa kijiji hicho au Zanzibari, ni kwa ajili ya Tanzania nzima ambayo iko mikononi mwake Mheshimiwa Rais kama kiongozi wetu mkuu. Na mimi kama mlezi wa hii academy nina vijana sasa hivi wapatao 123 ambao wamewekwa pamoja kwa mafunzo maalum ya kila siku kwa ajili ya kuibua vipaji wa vijana hawa wadogo ili hatimaye siku moja tuweze kupata vipaji vikubwa vya wacheza mchezo kama kina Mbwana Samatta ambao walijiibua wenyewe kwa juhudi zao, lakini safari hii taifa limeamua kufanya nini? Kuchukua jukumu la kuwalea na kuwafunza hao watoto kupitia kwa mawazo ya mama Mheshimiwa Rais wetu.
Okay. Sisi tunajua kwamba mama ni mpenzi wa michezo. Tumeona akisapoti sana kwenye timu zetu za taifa, lakini akisapoti kwenye klabu zetu za Simba, Yanga na zingine. Lakini safari hii amekuja na tunasema mpira anaenda kuuchimbua chini na kuuleta huku juu. Kila siku tunapiga kelele kuhusu academy, academy, academy. Hili wazo la mama mpaka kuanzisha Suluhu Football Academy lilitokana na nini? Kulikuwa na kishawishi gani hapa katikati?
Kusema ukweli sio kisawishi tu, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu ambaye anaweka vipawa mbalimbali kwenye mioyo na vichwa vya binadamu aliyowashusha hapa duniani. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amethibitisha kuwa mtu mbunifu, na ubunifu wake haukuishia tu kwenye michezo au kwenye masuala ya uongozi, lakini kwa hili la sasa hivi inathibitisha kwamba michezo ni kati ya vitu vile ambavyo mama anavipenda kikweli kweli, na tumeona kwa mifano hai, na kuwa na academy ya michezo nchini Tanzania na kuikubali kubeba jina lake, jina la baba yake, basi hii inathibitisha kabisa kwamba kweli ana nia njema ya kufanya nini, ya kuibua vipaji vya hapa nchini. Na hili kumbuka kwamba tunasherehekea miaka zaidi ya 60 na za uhuru, lakini ndipo imetokea kwenye awamu ya sita kupata kiongozi ambaye ameamua kubeba michezo kikweli kweli kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Nami kama mlezi aliyenipa kuwalea vijana, namthibitishia kwamba nitafanya kila linalowezekana ili tuhakikishe kwamba nchi yetu inapaa kimchezo.
Mpaka sasa hivi Mtanzania anataka kujua kituo kimeshaanza kukusanya vijana kutoka maeneo mbalimbali ama upatikanaji wa vijana hawa kwenye hichi kituo utaratibu wake ukoje?
Ili jambo lianze lazima uanze na wale ulionao karibu. Na kwa kuwa tumeanza na hao tuliopata karibu, hatujafunga milango na zidi kujitangaza ili wale wenye make michezo pia ni upendo wa mtu mmoja mmoja. Kwa wale ambao wanapenda kuwa na kipaji cha michezo na bado ni kijana, wanaweza kufanya nini? Kuja kujiunga nasi, milango iko wazi. Taratibu jinsi ya kujiunga tutaiweka wazi katika njia za mawasiliano ya kimtandao, mawasiliano ya kutembelea eneo la nani ya academy, na pia na kukutana na viongozi wa husika. Lakini tuko kwenye harakati hizo na hakika kwamba kila Mtanzania ana nafasi ya kuweza kujumuika nasi, na tunaomba ili academy iweze kukua, basi ushirikiano, tunaomba ushirikiano kutoka kwa wadau wote wa michezo tuweze kuunga mkono ili wazo jema la mama.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana bwana.